Zokuja mara nyingi tumekuwa tukifika hapa watu wanasimama wanaanza kusema changamoto zao, si ndio? Safari hii tumekuja tofauti, yani ni kama tumehamisha ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye mitaa yenu. Tuko wote na wengine wako hapa, nitawaomba pia wote tuje hapa. Tutakaa kama duara, mmoja baada ya mwingine, mwenye changamoto yake tutamwekea kiti, atakuja atatuambia. Kwa mfano wewe umedhulumiwa ardhi ama umetapeliwa ardhi yako, utakuja hapa utasema. Kwa mfano wewe una shida katika sekta ya afya, unasumbuliwa mtaani kwako, shuleni kule mtoto wako ana changamoto yoyote, mmoja baada ya mwingine. Na ziara zetu safari hizi zinaanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo mnaweza mkawaambia wenzenu ambao hawajapata fursa ya kufika sasa hivi kwamba mkuu wa wilaya na wenzake wote wapo mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda kazini saa 8 akatoka akaja akasema changamoto yake. Labda wewe una changamoto ya ardhi, labda eneo lako umesahau document nyumbani, unaweza ukaenda nyumbani ukachukua ukarudi. Kwa hiyo tumehamishia ofisi ya mkuu wa wilaya pale Geza Ulole, tutapita katika kila mitaa yote kukusikilizeni mmoja baada ya mwingine. Kwa mmoja akitoka, wewe unaona una changamoto yako unakuja. Mwingine anaweza kaa hana changamoto, ana ushauri tu. Utakuja pia utatuambia, bwana mimi sina changamoto ila na ushauri, mtaani kwetu uchafu umezidi, matakataka ni mengi hapa na hapa na hapa, hiki kifanyike. Pia tutakusikiza, au sio jamani?
Kwa majina naitwa Abdalla Mbena. Mimi nimefurahishwa sana na huu utaratibu kwa maana ya kwamba serikali nzima imehamia hapa. Mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa, wakuu wa idara wote wako hapa. Yaani imekuwa ni rahisi sana kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa na changamoto jinsi ya kumpata mkuu wa wilaya inakuwa shida, jinsi ya kuwapata viongozi wengine wakuu wa idara ni tabu, kila ukifika pengine hawapo, lakini leo hii wakuu wote wa idara wako hapa. Mkuu wa wilaya yuko hapa, unaweza kuonana naye na ni msikivu, unatoa kero yako nzima na anawashirikisha wote walioko pale katika ile cabinet yake. Kama ni swala la ardhi, mtu wa ardhi atatakiwa kutoa majibu mpaka mwisho. Kama ni swala la takataka atatoa majibu mpaka mwisho. Kwa hiyo yani huu utaratibu mimi ni upongeze sana kwa sababu sio kitu cha kawaida uweze kuwapata watu wote kwa wakati mmoja.
Naitwa Halima Mchauru, ni mfanyabiashara wa soko la Feri. Faida kwa sababu kero zako zamani ulikuwa kama una kero mpaka umpate mkuu wa wilaya inakuwa ni shida. Unaweza ukaenda ofisini na usionane naye. Lakini sasa hivi mkuu wa wilaya anakufuata mpaka sehemu ulipo. Kwa hiyo yani ni tunafurahi kwa kweli.
Naitwa Dr. Khalid. Ni mkazi wa hapa Kigamboni. Na kuna kero zingine watu wanaogopa kuzisema hapa, au unaweza kataja moja eh? Kwa mfano kuna haya matangazo ya biashara, mtu anaweka spika hapa anapiga kelele, hata mtu kupita na simu yako hapa kutaka kusikilizana na mtu mpaka uende mbali huko pembeni au uende baharini kule ndio kasikilize watu, ndio kamsikilize mwenzako anakupigia simu kwa kelele hizi za nani za haya matangazo ya biashara hii. Hii nayo ni kero mojawapo ile kubwa sana, na lipo miaka yote, lakini halizungumziwi na wala na hii shida tumeshazungumza mpaka kwenye nini ile kwenye jumuiya ya maridhiano na amani, mikutano tulishazungumza hilo jambo hilo. Kelele mitaani, mama spika yale ya kutangaza biashara, huu mfumo naona ungerekebishwa. Hii ni kero moja. Alafu vile vile kuna kero nyingine hii ya biashara kutokuwa na lebo dukani. Hakuna lebo kwenye biashara. Sasa akifika mtu anakutazama ile shape yako, anaona huyu tajiri huyu. Anasema huyu hii kile kitu cha shilingi 5,000 tumgonge 10,000 hapo. Haya. Kutokana na muonekano wako unavyoonekana. Sasa mambo kama haya kidogo watu wengine wanayaonea haya kuyazungumza.